Amina. Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 25 tunasoma maandiko kama yanavyosema: linda moyo wako kuliko yote ulindayo
Ehe. Aha. Tulia kwanza, tulia.
uyalindayo.
Biblia inajua una hela. Biblia inajua una mashamba. Biblia inajua wewe una mifugo. Biblia inajua una elimu. Biblia inajua una cheo. Biblia inasema vyote hivyo unatakiwa kuvilinda, lakini unachotakiwa kukilinda sana ni moyo. Hivi unanielewa? Sio, unanielewa? Biblia inajua kwamba una nguo nzuri, una kila kitu kizuri, una watoto wako unataka wawe salama, lakini anasema cha kwanza kulinda ni moyo. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema usilinde hela zako, hajasema usilinde mtaji wako, linda, lakini cha kulinda sana moyo. Kwa nini ulinde sana moyo? Shuka.
Amina. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Unatoka chemchemi gani tena?
Za uzima.
Chemchemi gani tena? Aha. Sasa hapa ndipo nisikilize, tulia kabisa niangalie. Maana yake sasa kama zinatoka chemichemi za uzima, kama hazitatoka chemichemi za uzima, maana yake zinatoka chemichemi za makoza. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama hazitatoka chemichemi za uzima kwenye moyo wako, kitakachotoka ni chemichemi za makoza. Zitatoka chemichemi za uharibifu, zitatoka chemichemi zilizokufa ambazo haziwezi kusurvive. Maanake moyo wako ukilindwa, moyo wako ukiwa salama, chemichemi zitakazotoka zitakuwa ni chemichemi za uzima. Kila kitu utakachokuwa unakifanya kitakuwa kizima, kila kitu unagusa kitakuwa salama, kila kitu unakigusa kitakuwa kizuri, kwa sababu kila kitu chimbuko lake ni moyo. Lakini kama moyo wako hauko vizuri, utakuwa unazaa makosa, kwa sababu hakuna chemichemi ya uzima, kuna chemichemi ya makosa. Unanielewa? Unanielewa? Kwa shida ya kwanza iko kwenye mioyo yetu. Hebu shika moyo wako tu hivi. Shika moyo wako. Huu ni moyo wa nyama, sio ule moyo unaosema. Lakini vipi ukijeruhiwa, utakuta moyo wa nyama unauma. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa nyama unafanya unauma, maana kama moyo unauma au unajisikia uchungu ndani, hakuna kitu kizuri kinazalishwa hapo, hakuna biashara nzuri itakaa hapo, hakuna mtaji mzuri utakaa hapo, yaani hakuna kitakachokaa kwenye moyo wenye huzuni. Kanisa, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inamaanisha hivi, ondoa takataka ndani ya moyo wako, usiweke takataka kwenye moyo. Haleluya! Usimnung'unikie mtu kwenye moyo, hata kama amekukosea. Ondoa manung'uniko ya muda mrefu, ondoa manung'uniko ya kumnung'unikia Mungu kwenye moyo. Acha kubeba watu kwenye moyo, acha kubeba visasi na vinyongo. Unanielewa? Watu wengi wana visasi, watu wengi wanaombea wengine mabaya. Sikiliza, unasema Mungu nibariki, lakini unasema fulani angegongwa na gari.
Mauti.
Tunanielewa? So kwa nini kama apata gari ningemgonga ile fulani simpendi? Kwa nini? Kwa sababu alikufa. Halo, halo, kuna mtu ukionana naye ana kwa ana, moyo wako unashtuka kwa sababu ya yale aliyokutendea. Nasema kwa jina la Yesu, jifunze kumpuuza kwa faida yako mwenyewe. Unanielewa? Jifunze kupuuza vitu kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu ukimbeba utaacha kubeba pesa, utabeba mtu. Utaacha kubeba mafanikio, utabeba mtu. Utaacha kubeba duka, utabeba mtu. Utaacha kubeba heshima, utabeba jitu. Litue, alafu ubebe baraka za Bwana, ubebe mafanikio ya Bwana, ubebe mafanikio kwa jina la Yesu. Tua. Haleluya! Acha kubeba, acha, acha. Maanake angekuzuia kubeba baraka zako moyo. Nini? Kwa sababu kuna vitu vimebeba vitaki.
Nitamuona Bwana kwenye kazi yangu, nitamuona Bwana kwenye ndoa yangu, nikimwita ataitika. Nikimwomba atakuwa karibu, maanake nitamuona Bwana. Unapoona kwamba mtu anatembea anasema, hakika ninamuona Bwana, maana nikilala najua naamka salama. Ndio kumuona Bwana huko. Unatakaje Bwana na mabawa? Nikiita kazi yangu ilikuwa haiendi, inaanza kwenda. Maanake kama nimemuita Bwana, kuna mambo yalikuwa hayaendi na hayaendelei kwenda, lazima nirudi kwenye chanzo. Kwa nini sijastawi? Na Bwana nimemuita na yeye amesema hivi, niite nami nitakuitikia. Sitakuitikia tu, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa nini hajanionyesha? Maanake kuna shida kwangu. Unielewa? Maanake kuna shida. Kama sio shida hii, basi itakuja shida nyingine ambayo nitakwambia hapa. Maanake kuna shida, kuna shida. Lakini shida ya kwanza moyo. Hebu shida, sema moyo.
Moyo, moyo.
Moyo. Shida ya kwanza ni moyo. Moyo unaharibu vitu. Moyo unaharibu vitu. Moyo. Connection ya baraka ya Mungu, mpango wa baraka za Mungu uko katika moyo. Unielewa Mungu? Upo katika moyo. Mungu anapokubariki anaachilia kwenye moyo. Ikiwa mahali hapa moyo wako haujanyoka nyoka, anza kuunyosha ili Mungu akubariki. Utaomba, utafunga, utafanya kila vituko, lakini moyo ukiwa na takataka haufiki popote. Unanielewa? Moyo. Cha kwanza moyo. Moyo, moyo, moyo. Na shetani anashambulia moyo. Anashambulia moyo. Yaani ukitoka hapa unaweza kukutana nalo. Nini moyo ushambuliwe? Shetani ndiye target ya kwanza moyo. Moyo ndio unaofanya mtu ukimwangalia mishipa inajaa humu. Yaani unakuta mishipa kuna neno humu unaiona yenyewe. Ti ti ti. Jua huyu moyo wake umeghafilika. Moyo ndio unaofanya mtu midomo alikuwa anaongea tu midomo inaanza kutetemeka. Moyo. Moyo unapelekea mtu macho yanakuwa mekundu ghafla. Moyo.
Yeah.
Unanielewa?
Amen.
Moyo unapelekea mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea vitu vizuri anakuwa na kigugumizi ghafla.
So,
Moyo ana kigugumizi. Wewe umekitoa wapi? Moyo umekuwa kigugumizi. Kuna watu hapa mkikasirika mna kigugumizi mara. Nini? Moyo. Linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo. Ukikuta unakaa vitu muda mrefu, unakaa na huzuni muda mrefu, ni ngumu kufanikiwa mwana wa Mungu. Hata ungefunga, hata ungeomba. Nasema kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, nataka kwanza amani ya moyo. Ndio maana Biblia inasema kadri moyo wako ufanikiwavyo ndivyo mwili utakavyofanikiwa. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa baraka ya Mungu ya kwanza inatokana na mioyo yetu. Ndio maana Yesu anasema heri wenye moyo safi watamuona Bwana, watamuona Bwana. Pamoja na kuiona mara mia duniani, lakini tuwe na moyo safi, moyo usio na makunyanzi, usiobeba watu, usiobeba matatizo, usiobeba majaribu. Unanielewa mwana Mungu? Unanielewa mwana Mungu? Ndio maana niliwahi kusema siku moja kwamba alikuwa anasema, lakini mimi najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai.
Hai.
Unanielewa? Moyo.